Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Salimia watu watatu, waambie Yesu anakupenda. Na ukitabasamu, sio usalimie watu watatu ukikaa. Simama usalimie watu watatu, waambie Yesu anakupenda. Yesu anakupenda baba. Yes. So leo ni siku mpya. Yes, sitakuwa mrefu sana. Najua leo tutaomba. Kwa jirani yako ulishakawahi kuomba. Nitajitahidi niwe mfupi kwa sababu tuna muda mwingi kuomba. Kwa maana maombi inafungua mahali kulikuwa kunafungwa. Maombi inafungua njia mahali hakukuwa njia. Na leo ni lazima tuombe. Amen. Leo ni lazima tuombe. Na unapokuwa na neema ya kuomba, jaribu kuomba kama hautawahi kuomba. Ukikuwa na neema ya kukua mbele za Mungu, jaribu kuomba kama hautawahi kuomba tena. Kwa maana pengine wakati utaomba leo na ndio itakuwa maombi itakufikisha mpaka mwezi wa 12 ya mwaka 23. Amen. So namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na nashukuru Mungu kwa ujio wako kwa siku ya leo, kwa maana si kwa bahati mbaya kwa wewe kukuwa hapa. Mungu ana mpango na wewe. Amen. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wazee wetu, zaidi baba mchungaji, kwa kutuwezesha tena kuwa mbele yenu kwa siku ya leo. Tulikuwa na revival siku tatu, ilianza Friday, na ninaamini ilikuwa ya baraka sana, na leo ni siku ya mwisho tutamalizia. Na ninatamani kwa siku ya leo ujaribu kuwe makini, ukabe yale yalikuwa Friday, Saturday na ya leo pamoja. Amen. So tuko na topic fupi ambayo inasema meet with Jesus, ama kutanana na Yesu. Inaweza kuwa mwaka ilianza na utakutanana na Yesu, lakini siku ya leo na saa kama na hii ni lazima ukutanane na Yesu. Amen. Hakuna mtu aliyekutanana na Yesu maisha yake ikabaki kisi yaliko. Hakuna mtu ambaye alikutanana na Yesu historia ikashindwa kubadilika. Hakuna mtu, mimi nilishakasikia ase kuna mtu alikutanana na Yesu historia yake ikashindwa kubadilika. Hakuna huyo mtu. Hakuna mtu aliyekutanana na Yesu akashindwa kucheka. Hakuna mtu aliyekutanana na Yesu akashindwa kucheka. Na asubuhi ya leo ni lazima ucheke. Kama mwaka ilianza au yacheka, hii asubuhi ni lazima ucheke. Amen. Ni lazima ucheke. Kama mwaka ilianza, hii mwaka 2023 ilianza uyacheka, leo ni lazima ucheke, kwa maana hakuna aliyekutanana na Yesu akashindwa kucheka. Hakuna. I'm very sure hakuna. Niko si hakuna aliyekutanana na Yesu historia yake ikashindwa kubadilika. Hakuna. Hakuna. Na leo ni lazima.
Subtopic ambayo nasema extraordinary resurrection. Ukikutanana na Yesu kuna ufufuko wa ajabu, na ndio suteme extraordinary resurrection, ufufuko wa ajabu. Ambia jirani yako ufufuko wa ajabu. Yes. Msomaji, soma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 11 mstari wa 20 mpaka 26.
Nasoma kitabu ya Yohana sura 11 na mstari wa 20 hadi 19.
Yes. Amen.
Tunasoma Biblia katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema, basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa, ndugu yangu hangelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa.
Soma hapo vizuri.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakaomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Amen.
Amen. Chapia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya neno la Mungu.
Amen.
Amen. Yes. Tunaona historia ya Martha na Miriam. Na hii ilikuwa ni historia inakamatana na ndugu yake alipofariki, anaitwa Lazarus. Biblia inasema ya kwamba Yesu alimpenda Martha, akampenda Lazarus, akampenda Maria. Alafu kianza hapo mwanzo wanasema ya kwamba ni yule Maria aliyempaka Yesu marashi ya bei kali. Biblia inasema ya kwamba Yesu akapata habari, wanamletea ujumbe ya kwamba rafiki yako kipenzi anagonjeka sana. Yesu alijua ya kwamba rafiki yake kipenzi anagonjeka sana. Alafu Yesu akajua ya kwamba rafiki yake hagonjeki tena, mbali amekufa. Amen. Kisha badala ya siku mbili Yesu akaenda kumtizama rafiki yake. Kumbuka topic yetu kutanana na Yesu. Amen. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa njiani akielekea kwao na Martha, akafika sehemu Martha akakuja kumlaki ama akakuja kukutanana na Yesu. Akamwambia, Bwana, ungelikuwepo ndugu yangu alingelikufa. Martha alijua Yesu, alimfahamu Yesu vizuri. Akasema, wewe ungelikuwa ndugu yangu alingelikufa. Lakini sasa, sikiliza, sikiliza habari ya Martha. Lakini sasa ninajua ya kwamba lolote utamwomba Mungu atalifanya. Lolote utaliomba Mungu atalifanya. Nataka fika. Yesu akamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Martha Akasema, ninajua ya kwamba atafufuka siku ya mwisho, siku ya wengine watakwenda kufufuka. Tatizo kwa tatizo ya Martha. Martha alijua Yesu anaweza kuponya. Martha alijua Yesu anaweza kufufua, lakini hakuona possibility ya kufufua ndugu yake baada ya siku nne ameshakufa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa asubuhi ya leo ninakuja kuzungumza na mtu ambaye anaamini Mungu anaweza kufanya, lakini hawezi, anashindwa kumwamini Mungu kama anaweza kufanya zaidi ya kisa kile kinaweza kufafanua. Ninakuja kuongea na mtu ambaye anamwamini Mungu anaweza kutenda, ambaye anaamini Mungu anaweza kuponya, lakini anaweza kushindwa kuponya HIV kwa mwili yako. Ndio mtu anakuja ongea naye. Ni mtu mwenye anaamini Mungu anaweza kutenda, anaweza kumpea kazi, lakini anashindwa kumuomba Mungu kama anaweza kumpatia kiwango ambayo inazidi elimu yake iko nayo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nakuja kuongea na mtu ambaye anamwamini Mungu, sio kama mwamini, anamwamini Mungu, lakini anamwamini Mungu kiwango ambayo akili yake inaweza kuinterpret. Martha alimwamini Yesu kiwango ambayo akili yake inaweza interpret, lakini akashindwa kuamini Yesu kama anaweza kumfufua ule ndugu yake hata alishakuwa siku ile mkarabuni. Yesu akamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Martha akasema ya kwamba ninaamini atafufuka siku ya mwisho, wakati wengine watafufuliwa. Oh my God. Martha alimwamini Yesu, lakini akashindwa kujua ya kwamba, akaona siku tatu ndugu yake alishakuwa kaburini, alishapasuka tumbo, Yesu hawezi kumfufua. Akili yake. Lakini natamani mwaka huu umwamini Mungu kiwango ambayo akili yako haitaweza kuinterpret, mpaka watu washindwe kuelewa unaongea lugha gani. Uko form 4 liba, uko form 4 liba, unanirudisha darasa la 6 sekondari. Amini Mungu anaweza kupea kazi yenye inazidia cheti yako kulala. Mwaka hii ni mwaka ambao Mungu anataka kutembea na watu ambao watamwamini katika vitu ambayo wenye mwanadamu akimsikia anasema iko impossible. Sikiliza nikwambie, katika Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Biblia inasema ya kwamba mfalme mtumishi wa Mungu Elisha akawaambia mfalme, wakati kama na hii kiroba cha unga itauziwa shilingi 1. Wakashindwa kuamini. Wakashindwa kuamini, wakasema hata kama Mungu anaweza kufungua madirisha ya mbinguni, hii kitu iko impossible. Hata Mungu afungue madirisha ya mbinguni, hii kitu iko impossible. Biblia inasema ya kwamba ukishuka mpaka 28 hivi, inasema ya kwamba ilifika wakati kama na hiyo unga walikosa mahali wataweka, mpaka unaona sote unga, watu wanakula hata unga, wanaenda sote, mama utaniuzia, mimi na yangu kwa nyumba, utaniuzia, wanakwambia unga ilishuka bei kama jinsi mtumishi wa Mungu alivyosema. Leo niko simama mbele yako sasa leo kukwambia ya kwamba natamani muamini Mungu kiwango ambayo kila yote atakuwa anasema unachanganyikiwa. Muamini Mungu kiwango ambao kila mtu atasema hapana, iko impossible. Unajua kuna wengine wana believe Mungu ni lazima nipite mandate, nikitoka mandate ndio profiling, nikitoka profiling. Mungu anaweza, unaweza kutoka Kongo unaenda kesho Ulaya. Haiko sema mpaka, sio mpaka upate procedure, sio kama mpaka upate procedure UNHCR. Amini Mungu.
Impossibility. Amini Mungu impossibility. Uko nahangaika kwa mtoto, mtoto, mtoto. Aseme mie basi baliniambia sitazala. Ase sitazala, nani alikwambia? Sikiliza nikwambie, amini Mungu atakwenda kutengeneza matrix yako, anaigusa gusa, anaigusa gusa. Kesho unasikia sasa, uko na mtoto. Mwaka huu nakuja kukuambia amini Mungu kiwango kikubwa. Mungu yuko na kufufua vitu ambavyo vilifanya miaka 10 havisikilikana tena, vitasikilikana. Vitasikilikana. Unasumbuliwa na mtu mmoja kazi. Nasikia sauti ya mtu mmoja yake analia, kuna mtu kamsumbua kwa kazi. Ule mtu leo hii, leo hii, leo hii atahama. Leo hii atahama. Hawezi kukusumbua. Amini Mungu kwa mambo ambayo inashindikana kwa kila wanadamu. Njoo muamini. Aseme mie depuis nilikujaga kama sijui kama wananijua. Siku gani napita amande. Siku gani napataka profile. Profile ndio kanilia. Ndio kanilia. Oh, mie nishapata kwa hii kazi muda mrefu. Siku gani natoka kwa hii kazi? Promotion. Believe God. Amini Mungu. Amini Mungu. Amini Mungu kwa mambo ambayo sio kawaida. Oh, mimi niko na HIV, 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 HIV. Ni kakitutu. Kakitutu kwa kitoko tu hivi. Kama unaweza amini Mungu kukuponya na malaria, HIV ni nini? So amini Mungu na kutoka hapo. Ukitoka hapo unajua kuomba mtu yuko na HIV. Unajua kuomba ninapona, ninapona HIV, ninapona HIV. Oh, asante Bwana. Ninapona HIV. Ulibia watu, ninapona HIV. Kesho ndio tumishi. Alafu takia kushuhudia. Believe God. Niko tangazia mtu mwenye ambaye ataanza nunua vitu pasipokuwa na pesa. Niko natangazia mtu ambaye atanunua vitu, atanunua vitu pasipo pesa. Unaenda kwa market. Unaenda kwa market. Unahitaji nguo. Unahitaji nguo. Uko na ngapi mama? Uko na ngapi mama? Mie niko na shilingi 5. Ah, nitakupa shilingi 5. Unaenda na nguo ya 10,000. Ndio kile Mungu anataka.
Amen.
Amen.
Wow.
Believe God.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie. Kwa hii dunia kama muamini Mungu utakufa na pressure. Kama muamini Mungu tutakuzika. Tutakuzika. Amini Mungu kivitu ambavyo visivyoonekana kwa kila wanadamu.
Amen.
Mpaka sio watakusikia wanasema hapana, huyu mtu ajulikana anatokea wapi.
Kabisa.
Utaanza naongea lugha ambao watu watashindwa kuinterpret lugha yako.
Wow.
Watu watashindwa kuinterpret. Kuna jinsi Yesu akaambia Martha. Wakati Martha anashindwa kuelewa Yesu, kunawezekana unaweza ongea lugha na watu washindwa kuielewa. Martha anashindwa kuelewa Yesu. Yesu anamwambia Martha, mimi ndiye huo ufufuko.
Wow.
Mimi ndiye huo ufufuko. Hakuna atakaye kuniamini. Na hata akikifa, pia kisha hata akikufa atafanya nini? Ataishi. Hata akikufa ataishi. Mungu, Yesu ndiye huo ufufuko.
Amen.
Yesu ndiye hiyo kazi uko natafuta.
Amen.
Yesu ndiye huyo mtoto uko natafuta.
Amen.
Yesu ndiye huyo ponyaji uko natafuta. Yesu ndiye hiyo kazi uko natafuta.
Amen.
Yesu ndiye hiyo promotion uko natafuta.
Amen.
Yesu ndiye hiyo huduma uko natafuta.
Wow. Wow.
Yesu ndiye hii karama uko natafuta.
Amen.
Yesu
Powerful.
hawezi kuwa na Yesu Kristo. Bon. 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 Kuna watu wanaishi hawana kazi, lakini ukiwaona utafikiri wako na kazi. Why? They live in believing. Unaweza kuwa na kazi na kama muamini Yesu utakufa.
Kweli kabisa.
Kazi inakuwa na stress. Unajua kama kazi iko na stress. Kazi iko na stress. Unaona watu wako kwa maofisi wanakuwa na pressure moja kubwa. Utasikia bosi wake anamwambia, unajua nataka ile ripoti kuja haraka haraka. Hajafika hata kwa page ya kwanza. Anaanza kutumia kwa pressure. Na sasa ni kama kienda kwa kazi, kwa kanisa ataenda. Anatumia kwanza malize vile bosi alimwambia. Lakini siku ya leo ambia Mungu akupatie kazi yako. Ambia Mungu akupatie kazi yako ndio utamiliki wewe mwenyewe.
Amen.
Level ni amini Mungu kivitu ambayo sio kawaida.
Yes.
Unasumbuka. Asi mimi nishaanza komala. Utakomala nini? Dieu de restauration, Mungu wa redemption atakuredeem. Hata kama umeonekana umechelewa, haujachelewa ndani ya Yesu. Sikiliza nikwambie, unaweza fikiri walikutangulia ndio wamesha avance, lakini sasa utakuja kuanza utawa triple triple.
Mm. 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 Amen.
Why? Because you have Jesus.
Wow.
Because you have Jesus. Believe God. Nataka siku ya leo na hii mwaka uishi katika hali ya kumwamini Mungu. Kama uko na magonjwa ambayo yashindikana, amini Mungu kama anaweza kukuponya.
Yes. Kweli.
Amini Mungu.
Amen.
Tunamwamini Mungu vitu ambavyo hatujui tunaweza interpret. Ni kwa nini? Vina kila kunaweza interpret tunamwamini Mungu. Amini Mungu vina hata ukiambia mtu anashindwa kukuambia, anasema uko foolish. Uko foolish. Hauna kazi lakini unaambia Mungu asante Mungu kini dolari niko na bank account. Kwa sababu
Amen.
wakati unafika kwa hiyo level, ni level ambayo unapaswa kuamini Mungu kiwango ambayo kila mtu akikusikia anasema huyu mama anachanganyikiwa, anasema huyu kijana anachanganyikiwa. Kulikuwa mtu mmoja ambaye mtoto wake alikuwa na hali ya kifafa, na ilifika kiwango anamleta kwa wanafunzi wa Yesu. Wanamleta kwa wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wanamwombea vinashindikana. Alafu yule pia anakimbia mpaka kwa Yesu. Ase, unajua wanafunzi wako niliwaletea mtoto wangu anashindwa kumponya, ndio hivi na hivi. Yesu anamwambia mkuleta hapa. Alafu Yesu anamuuliza, sikia sasa kila watu. Anamuuliza, iko miaka ngapi hii vitu inamtokea? Huyu mtu acha kushinda ndipo mtoto wake. Na kwanza mapepo inamtupaka mumai, inamtupaka moto, inamtupaka huku. Anaanza na impossibility. Anaona impossibility. Tunajua ya kwamba mtu akifafa akiangukia moto hawezi kuona, si ndio? Hata naye alijua vile. Lakini alipofika kwa Yesu akamwambia, ukiamini tu, ukiamini tu, yote inawezekana.
Yes. Amen.
Alafu yule bwana akalalamika, ninaamini lakini unisaidie kutokuamini kwangu. It is true, unaweza kuamini Mungu, lakini kuko ka doubt fulani kwa ajili nini? Unamwamini Mungu kwa interpretation ya akili zako. Unamwamini Mungu kwa interpretation ya akili zako. Unashindwa kuamini Mungu kwa interpretation ya mind of Christ.
Wow.
Unashindwa kuamini Mungu kwa interpretation ya mind of Christ.
Wow.
Lakini unamwamini Mungu kwa mind yako.
Huruma sana.
Alafu wakati unafika kwa challenge fulani, unashindwa kuamini Mungu kama anaweza kutosha kwa hiyo challenge. Mwaka huu hata uoni njia, amini tu una njia. Hata uoni kazi, amini unapata kazi.
Amen.
Hata una mtoto, amini unalea.
Amen.
Hata una kazi, amini unabariki wengine.
Amen. Amen.
Hata una manguo, amini utavala mtu.
Amen. Wow.
Nataka Mungu akunenee. Ebeneza, hatutabadilika kama tujamwamini Mungu. Hatutauza magari kama tujamwamini Mungu. Hatutatembea humo kila mtu atushangae kama tujamwamini Mungu.
Sio kawaida. Usijione mkimbizi, jione wewe ni mfalme.
Wow. Amen.
Jione wewe ni mfalme. Biblia inasema mahali kote mtaenda ni lazima mtawale.
Wow.
Ni maandiko. Why not unataka kutawalia Ulaya? Kwa nini usianzie hapa Kapuku?
Wow.
Ni kwa nini? Unataka uanze kutawalia kule, tawalia hapa.
Kweli kabisa.
Ukifika kule ushazoea. Uanze kujifunza kutembeza gari kule, anza hapa. Ukifika kule uanze tembeza sasa ndio masipo.
Wow.
Njoo level. Amini Mungu kiwango ambayo watu watashindwa kuona, watashindwa kuelewa. Tusome kwa Biblia.